Staa Bongo Fleva na mfanyabiashara Zuwena Mohamed maarufu kama Shilole amezindua na kuwakabidhi nyumba wajane watatu waliokuwa na changamoto ya makazi Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kupitia taasisi isiyo ya kiserikali ya Glady Welfare. Shilole amekabidhi nyumba hiyo hivi karibuni akiwa kama mgeni rasmi, ambapo ameipongeza taasisi ya Glady huku akisema ameguswa na maisha ya wajane hao ambao awali walikuwa wakiishi katika kibanda cha udongo, akiwemo mmoja ambaye ni mlemavu wa macho.
Nimefurahi sana leo kuja hapa kijiji kinaitwa Kisutu. Basi alivyotaja mwanzo Kisutu, nikasema Kisutu mbona kama iko posta Mnazi Mmoja kule, kumbe na hapa pana Kisutu.
Kata ya Kisutu.
Nimshukuru sana Glady ambaye ndio mwenye foundation yake. Kwa kweli inasaidia sana. Mimi pia nimefurahi, nimefurahi sana kuona alichokifanya, na akaniambia Shishi, wewe twende tu kamuone yule mama ambaye ni mzee tayari na ana mtoto wake mwingine pia naye tayari ni mzee. Kwa hivyo yule mzee atoke akajitafutie, aje awatafutie wazee wake. Tayari na yeye pia ni mzee, si mnamuona pia na yeye ni mzee. Sasa ili tuendelee kutengeneza vijana ambao baadaye na wenyewe watakuja kuwa wazee, lazima tuwe kwanza na sisi vijana wenye huruma na wazee wetu. Kwa hivyo Glady, mimi nikupongeze kwa hiki ambako umekifanya. Sio kitu kidogo. Najua hata kwenu labda bibi yako hana hata nyumba, anaishi labda kwenye nyumba tu nyingine, lakini ukaona acha nianze kwanza na huyu ambaye tutamgusa. Kiukweli mwenyewe nimeguswa sana kwenye moyo wangu. Nitafanya jambo lolote Glady, kwa kweli imenigusa kwenye hii familia. Mama, kwa hiyo hapo ni watatu tu, hayupo mwingine.
Wako watatu, kwanza yule wa pili, watatu.
Yaani huyu labda huyu, hebu simama Hidaya.
Ni ehe. Aha. Kwa hiyo wote ni wanawake.
Huyu unayemuona ndo analea hawa wamama wawili.
Ala.
Atoke ndiye akatafute arudi awaangalie hawa.
Maskini, maskini ya Mungu.
Huyu.
Anaitwa Dahidaya. Aha, Dahidaya. Pole. Lakini usijali, Mwenyezi Mungu anatuona bado. Na leo ndio maana tuko hapa. Kutoka pale kwenye nyumba niliyoonyeshwa mpaka hapa, basi ni ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi niseme tu usikate tamaa. Leo hii nataka iwe mwanzo wako mzuri wa maisha ya kufurahia. Kweli ni mzee, lakini nataka uwe kijana kwa muda ili uweze kumsaidia mama yangu pale na bibi yangu pale. Najua Mungu atakutia nguvu. Na niseme tu kwa wanawake wenzangu, kina mama, wasivunjike moyo wajane, kwa sababu wengine wajane wakisha kuwa wameachwa na waume zao au mume amefariki wanarudi nyuma. Mimi nataka kuwapa moyo kwamba wajitahidi kupambana, wafanye kazi ili wasirudi nyuma, kwa sababu wakirudi nyuma maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kwa kwenye kile ambacho chochote unachokipata waendelee kupambania pale pale ambapo mimi siku zote nasemaga, hata kwenye majukwaa huwa nikiitwa, ninaamini sana kwenye kile ambacho nilicho nacho ndani yangu. Huenda labda dada Hidaya leo hii anauza labda samaki. Naona watu wa Bagamoyo wengi wanauza samaki, aidha labda atakuwa na kigenge chake cha kuuza nyanya, nazi, sijui vitu gani vidogo vidogo ambavyo vitakidhi mahitaji ya hapa nyumbani. Basi vivyo hivyo hata kwa kina mama zangu ambao mpo, wasikae tena nyumbani. Chochote tu unaweza ukakifanya. Natumai Mungu anaweza akaweka baraka zake na kila kitu kikaenda vizuri. Mimi niseme nitachangia mchango wangu ambao nitampatia Glady. Labda mama naye atoke sasa, kama alikuwa hana mahali pa kufanya, akafanya jambo lolote ambalo itawapatia riziki kwenda kuwasaidia kina mama wenzetu hawa ambao tayari wamekutana na matatizo. But all in all, nimeongea Kiingereza. But pamoja na yote, niseme nawashukuruni sana. Na nyinyi hata kina mama wa Kisutu mmeweza kujitokeza kwa ajili ya kumsupport na kufurahia nyumba ya mwenzi. Natumai mmefurahi eh? Sasa nashukuru, naamini kabisa furaha yenu natoka moyoni. Hamna mtu ambaye ameona wivu. Ehe, natumai hata wakati anakaa pale mlitamani na nyinyi kusema tumsaidie mwenzetu, lakini uwezo hamna.
Sasa akapatikana mfadhili, tunabidi tumuombee sana mfadhili wetu aendelee kuwagusa na wengine wengine na wengine, tukawa tuna nyumba hata 5 6 kwenye kijiji chetu cha Kisutu. Na mimi nitakuja kutembelea huku siku moja, nione kama kuna eneo nitaweza kulima hata.
Tutakupa kiwanja.
Inshallah. Umeshasema mwenyekiti. Mwenyekiti, ahadi ni deni.
Napenda kutoa shukurani nyingi sana kwa ndugu Spika Mbunge na wote walionichangia mimi, nawaomba Mwenyezi Mungu awajalie. Mimi cha kuwalipa sina, Mungu mwenyewe ndo atawalipa. Wote walionichangia ikiwa shilingi 2, shilingi 1, nashukuru sana kwa kunistiri na wazazi wangu, kwa kuniweka sehemu hii nzuri. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawajalia, atawaondolea maradhi. Mimi cha kuwalipa sina, Mungu mwenyewe ndo atawalipa. Kwa hiyo natoa shukurani nyingi sana. Natoa shukurani kwa ndugu wote walokuja hapa, wakubwa na wadogo. Kwa hiyo napenda kuwapa shukurani. Nawashukuru sana, asanteni sana. Kwa hiyo msikate tamaa wenzangu, tuende hivi hivi, kijitahidi na nyinyi mtafanikiwa kama nilivyofanikiwa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wote mlohudhuria hapa wote, nakushukuruni tena. Mungu atakulipeni. Mimi sina cha kukulipeni, akuondoleeni maradhi. Nashukuru sana, asanteni. Maisha yangu ndio hivyo hivyo ya tabu tabu, kwenda toka nilivyokuwa jana mpaka hivi nimezeeka, na wazee wangu ndio hivyo walipo. Kwa hiyo na matatizo yangu ndio hivyo, na walea wazee wangu, shida zangu ndio hizo hizo, haziendi. Sina kazi, sina bazi, sina mtoto. Kwa hiyo naomba sana, nashukuru jinsi mlivyonisaidia hapa, najisikia kwenye faraja. Ninachokitaka kingine mnavyoniona hapa, mimi nimeshakuwa mtu mzima, hapa sina maji, sijui mtanisaidia kivipi nipate na mimi msaada, nipate kuwakilia wazee, kuwafulia nguo na mimi mwenyewe nikipanda bustani yangu itanisaidia saidia, nikifanya biashara zangu ndogo ndogo. Ndio hicho ninachokiomba ndugu zangu. Kwa hiyo hapo ndio shama.
Hapana, siku zote kweli tunajenga kwa kutumia followers wa Instagram wa Glad peke yake, lakini sasa hivi tumepata mfadhili ambaye ndo ametufadhili kwa asilimia kubwa, dada yetu Original East. Nyumba ina vyumba viwili pamoja na sebule. Bedroom ni mbili, sebule, jiko pamoja na choo, na imegharimu milioni 22. Hapana, sio nilichagua, nadhani ni wakati wao ulifika wa kupata hii baraka, sio kwamba nimechagua. Huwa hatumfikii mtu kwa kumchagua, hapana. Tunamfikia mtu nadhani wakati wake ukiwa umefika, ukiwa umepangwa na Mwenyezi Mungu. Hawa wazee mwenyewe nilikuwa siwajui, nilipewa ripoti tu. Baada ya kupewa ripoti nikafunga safari nikaja kuwaona, na siku ya kwanza naona wala sikutegemea kama tutawajengea nyumba, hapana. Ilitokea baada ya kukusanya pesa tuwanunulie vyakula, tukawaza tuwanunulie vyakula watakula, kikisha wanaendelea kukaa kwenye nyumba inavuja, wanaendelea kulala chini. Ndo wazo la kuwajengea nyumba likaja, tukaamua kuwajengea hapa, na leo ndo kama hivyo tunawakabidhi. Mimi naitwa Gladness Lyamuya, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Glad Welfare Organization.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.